Haya. Basi Busia mjambo, Busia mjambo, Busia mrembe, Busia mrembe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone mikono ya watu wa Busia, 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 Busia. Hey! Wangwana wa Busia, Busia mumeamua ama bado? Busia mumeamua ama bado? Twende mbele kidogo, songa mbele kidogo hapo. Naona wananchi wale wengine bado wako mbali, songa mbele kidogo. Busia mumeamua ama bado? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Hebu nione Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Sawa. Wewe boss. Wewe usikanyage wananchi bwana. Najua wananchi ndio wadosi wetu. Hawa watu wacheni hizo. Ama ni aje? Nyinyi ndio wadosi. Nyinyi ndio kusema tarehe 9 mwezi wa 8. Basi ndugu zetu watu wa Busia, tumefika hapa, please. Tumefika hapa, jeshi ya Kenya Kwanza. Si munaona Umwami Musalia Mudavadi yuko hapa, Manuel Ta yuko hapa, na Ababu Namwamba, Mababu Smart yuko area, na Mary Emase yuko area, na huyu mzee wetu Mheshimiwa gavana wetu, tafadhali. Basi mimi naomba tuweke hii mabango yote chini kidogo. Hizi mabango zote tuweke chini, tuweke chini, tuweke chini mabango. Tuweke chini mabango hizi zote. Tafadhali boss, tuweke hii mabango chini. Tuweke mabango chini. Tuweke hii mabango chini tafadhali. Sawa sawa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Basi wangwana wa Busia, tumekubaliana tutatembea pamoja tarehe 9 mwezi wa 8. Busia tuko pamoja ama tuko pamoja? Tumefika hapa ndugu zetu watu wa Busia, na tumekuja hapa kuwashukuru kwa sababu ya kukubali hii safari ya tarehe 9 mwezi wa 8 tutembee na watu wa Busia. Na tumekubaliana ya kwamba Kenya hii yale mambo mengine yote tumeyafanya, si ndio? Tuko pamoja? Lakini tumekubaliana lazima tuwe na mpango ya tarehe 9 mwezi wa 8, na wananchi wa Kenya wanataka kujua wataenda kupiga kura kwa sababu gani. Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na mpango maalum. Tumesema ajenda yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha. Jameni, watu wa Busia, bei ya unga imepanda ama haijapanda? Ya mafuta si imepanda? Na ya petroli imepanda? Na ya unga imepanda? Ndio tunasema kama Kenya Kwanza, sisi mnajua kabla ya handshake 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Hawa majamaa wa handshake wamesukuma mbolea sasa ni shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli?
Hawa majamaa wa handshake, kabla ya handshake 2013, 2018 bei ya unga ilikuwa shilingi 90 kwa kilo 2. Leo bei ya unga ni shilingi 230. Ni kweli ama si kweli? For the first time in the history of Kenya, bei ya unga imepita shilingi 200 na sasa imefika shilingi 230. Hata 2017 wakati bei ya unga iliongezeka ilifika 140. Lakini hao majamaa wa handshake wamesukuma bei ya unga ikafikia mahali ya historia 230. Hawa majamaa wa handshake wameharibu wajaribu. Wameharibu wajaribu. Waende nyumbani wasiende nyumbani? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Wale watu wanasema majamaa wa handshake waende nyumbani, nione kwa mkono. Na ndio tumesema ili kupunguza gharama ya maisha tutateremusha bei ya mbolea kutoka 7,000 ya handshake mpaka shilingi 2,500. Ndio tuwasaidie wakulima wote watuzalishie chakula, chakula ifike hapa kwa wingi, bei ya chakula ipungue, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Jameni, tunakubaliana? Na tumekubaliana vile vile tutafukuza wale makatel, wale mabroka ambao wanatusumbua na kuongeza bei ya chakula, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niombe hao watu wamesimama. Kuna wananchi huko nyuma, you are being unfair. Ketini chini. Tafadhali nyinyi, please sit down. Tunaelewana? Na nyinyi watu wa mabango, wekeni mabango chini. Tafadhali, tafadhali, ndio tuongee kwanza. Hao wananchi wanataka kusikia sababu gani wataenda kupiga kura tarehe 9, si ndio? Mimi nawaambia wangwana wa hapa mbele yenu, shida kubwa ya kuongezeka kwa bei ya chakula ni hawa majamaa, hawa bwana Kitendawili na hawa majamaa hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Mimi nakuuliza wewe, mtu wa Busia, ukimwambia mtu mwenye hajawahi kulala njaa hata siku moja, anasoma njaa kwa magazeti, ati aende apunguze gharama ya chakula, si ataenda azunguke mpaka Yesu arudi kabla hajajua atafanya nini? Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Ndio tunawauliza watu wa Busia, tafadhali musicheze karata na dunia yetu, musicheze karata na nchi yetu. Chagua serikali ambayo inaelewa lugha na inaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, nataka vijana wa Busia mnisikie. Vijana mko? Vijana Busia mko? Vijana wa Busia mko? Vijana sikizeni. Sawa sawa. Mambo ya ajira ya vijana sio mambo ya mchezo tena. Tumekuwa tukiongea mambo ya ajira na vijana miaka nenda miaka rudi. Tumeongea mambo ya ajira katika kila uchaguzi. Lakini mwaka huu for the first time tumesema kama Kenya Kwanza lazima tuwe na mpango, na sio mpango peke yake, lazima tuwe na mpango maalum. Ndio tumesema as Kenya Kwanza, ukisoma manifesto yetu tumeweka Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana, na tumesema kila mwaka tutaweka bilioni 200 kwa mambo ya textile industry, leather industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana awe na kazi ama biashara, ajisimamie, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Jameni, ndugu zangu watu wa Busia, the young people of Busia, I want to talk to you. Nataka kuongea na nyinyi. Vijana, mnisikia? Please, vijana wa Busia, Nataka mumakinike, nataka mtusikize vizuri. Usipige kura kiholela. Piga kura ukiwa umemakinika. Piga kura mahali unajua kuna mpango ya wewe kupata kazi ili ujisimamie na usimamie familia yako na ujenge nchi yako. Vijana wa Busia, mnanielewa? That is why I want to say the following to the young people of Busia County. The young people of this country, we have 5 million young people out of school and out of college. Today, they don't have a job, they don't have hope, they don't have a future. That is why we are saying it is not enough to have a plan. We must have a Marshall Plan on employing these young people. And that is why we have said we are going to deploy 200 billion shillings every year in growing our manufacturing, our textile, our leather, our wood, our value addition, manufacturing and industry in terms of making sure that we have a housing plan so that every young person can either have a job or a business so that they can contribute their talent, their energy, their knowledge in building our country and building their lives. Vijana wa Busia tunaelewana jameni? Busia na tu vijana tunaelewana? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa Busia, wale tunashindana na wao mnawajua, watakuja hapa hawana agenda, watakuja hapa waanze vijana TV, vijana Tialala, vijana Ria. Mimi nauliza nyinyi vijana wa Busia, tukiendelea na hii hekaya ya Abunuwasi ya TV na Tialala, dunia yetu itaharibika na vijana hawa hawawezi kupata ajira. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na nyinyi, mimi sisemi wale ambao tunashindana na wao hawana mpango, hawana ajenda, hawana sera. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, si juzi tulikuwa na debate ya president? Mimi nauliza nyinyi, si nilienda nikangojea mzee wa kitendawili? Alikuja, alimulimuona, si aliingia kwa kichaka, si aliingia kasi? Kwa sababu hana ajenda. Na pale kwa debate huwezi kuja kusema tibim. Kwani unaweza kuja kwa debate kuja useme tibim? Mimi nawauliza vijana wa hapa Busia, tafadhali please, the young people of Busia, sikizeni. Alafu yule jamaa akasema ati hakukuja kwa debate ati kwa sababu ako na shida na mimi. Sasa mimi nauliza bwana Kitendawili, hata kama uko shida na mimi na mimi nashindana na wewe, watu milioni 30 wa Kenya walikuwa wanatungojea kwa hiyo debate. Hata kama uko na shida na mimi na wale milioni 30 walikuwa wanatungojea kutusikiza, uko na shida gani na wao? Ni kweli ama si kweli bwana? Tuambiane ukweli. Ni kweli? Kama ako na shida na mimi na nyinyi, ako na shida gani na nyinyi? Si ni madharau? Si ni madharau? Ati ameambiwa ati machief sijui na deep state ati na system ati watamchagua, ati hana haja na hao wananchi. Lakini nataka niwatangazie watu wa kuzimia, tarehe 9 mwezi wa 8 mtajua hawa wananchi ndio kusema. Ni kweli ama si kweli Busia? Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa jameni, niwaulize kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, mkubali tubadilishe hii Kenya yetu, tuwe na serikali ambayo inaelewa lugha ya hawa vijana na matatizo ya hawa vijana, ndio tuwapangie, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana? Jambo la tatu, tumesema kazi ni kazi. Wewe mtu ya Busia, wale wananchi wote wanafanya biashara hapa madukani, Wale wanafanya biashara kule masokoni, hawa jamaa wa bodaboda, tunawatangazia hivi, vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama Kenya Airways. Kule Kenya Airways tumeweka 100 billion. Tumesema kuanzia mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, tutaweka pesa ya serikali vile tunaweka kwa kampuni kubwa, tutaweka kwa biashara ya mwananchi mdogo. Tunaelewana? Wewe mtu ya bodaboda hapa, wewe jamaa unafanya sokoni, wale mnafanya madukani, wale hamuna pesa ya kukopa, wewe huna title deed, huna logbook, huna security, haujulikani kwa bank. Tumesema mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kila mwaka ili mwananchi wa chini apate pesa ya serikali kuinua biashara yake. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hivi, hiyo bilioni 50 sio lazima uwe na title deed. Unahitaji tu kuwa mwanachama wa SACCO ama mwanachama ya cooperative ama mwanachama ya kikundi. Utapata pesa, utatumia hiyo pesa na utarudisha bila interest na hautaulizwa security yeyote. Hiyo ni mpango ya bottom up. Tunaelewana? Katika ile mpango ya bottom, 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 hiyo mpango ya bottom up. Tunaelewana? Na sikizeni watu wa Busia. Pia tunataka kutumia hiyo pesa ya serikali ili biashara ya mama mboga na bodaboda na mtu wa kinyozi na hao watu wa chini, biashara yao pia ipate heshima, kwa sababu mnajua hii Kenya iko na madharau mingi. Ni kweli ama si kweli? Hawa majamaa nyinyi mnajua, si hao majamaa wa kuzimia walikuwa wanataka ati kufunga biashara ya bodaboda? Si walikuwa wanasema ati wakora ni wengi kwa bodaboda? Si tuliwakataza? Si wakatoroka? Si saa hii wanajifanya wao ndio marafiki wa bodaboda, lakini pale nyuma si walikuwa wanataka kufunga? Si mmesikia ule competitor yangu mzee akitendawili juzi ati amesema anataka kuja kufunga biashara ya mtumba ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Wane, surely. Mimi nauliza nyinyi, nataka tuheshimiane bwana. Tuko pamoja? Ndio tunasema lazima tuweke heshima kwa hii Kenya. Namwambia mzee wa kitendawili, please, hata kama nyinyi mlizaliwa mkiwa huko juu, sisi tulio huku chini tunavaa mitumba, lakini sisi pia ni Wakenya. Sisi hapana wageni ya mtu, na sisi si marefugees, sisi hapana wakimbizi, na sisi sio watu masquatter. Tuko Kenya hii na hatuondoki. Kwani kuna mtu atahama Kenya kwa sababu amevaa mitumba? Tafadhali mtatuzoea, hatuondoki, tuko Kenya hata na sisi. Sijui kama tunaelewana. Punguzeni madharau kidogo, ama namna gani jameni? Si hao majamaa wapunguze madharau? Ati mtu ya mtumba anavaa nguo ya maiti, sijui watu waliokufa. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, tafadhali punguzeni madharau. Na mimi nikisimama hapa Mumias, mimi William Ruto nimelelewa nikivaa mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Ndio mimi nawaambia nyinyi watu wa Busia, msikubali kuuziwa madharau, msikubali kudunishwa ati kwa sababu umevaa mtumba hakuna mahali unaenda. Waambie ya kwamba hata kama tumevaa mtumba leo, kesho tutakuwa wenye nchi hii, na kila Mkenya anatoshea kuwa mtu yeyote, na mtoto wa kila mtu, hata yule anavaa mitumba, kesho anaweza kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Busia mnanielewa jameni? Busia mnanielewa? Jambo la nne, tumesema hivi ya kwamba tutahakikisha mwananchi hawezi kuuza mali yake tena aende alipe malipo ya hospitali. Hakuna ng'ombe utauza tena, hakuna plot utauza tena. Tumesema tutakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF kila mwezi, tumesema tunapunguza mpaka shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya.
Ili kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Gharama yote ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Harambee! Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Pesa mfukoni, eh? Si kila mtu anataka shilingi kwa mfuko? Ama namna gani? Tumekubaliana Busia? Tumekuja hapa jameni kuuliza kura yenu. Mtatupatia kura zenu? Mtatupatia kura zenu? Tumekuja kuomba watu wa Busia. Tunaomba kura zenu watu wa Busia County. Watu wa Matayos mtatupatia kura zenu? Watu wa Nambale mtatupatia kura zenu? Watu wa Funyula mtatupatia kura zenu? Watu wa Budalangi mtatupatia kura zenu? Watu wa Teso South mtatupatia kura zenu? Watu wa Teso North mtatupatia kura zenu? Watu wa Butula mtatupatia kura zenu? Watu wa Busia jameni, tunaomba kura zenu, hebu nione kwa mkono. Tumekubaliana jameni? Sasa mimi nauliza nyinyi. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi. Si mnajua sasa tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi mmeshajipanga? Mmejipanga kabisa? So mmesikia yule mtu anashindana na yeye? Si alitoroka debate? Si ndio huyo ameanza tena lukumba lukumba, ako na shida na IEBC. Mara anasema ako na shida na sijui Chebukati. Mara anasema ako na shida na register. So unajua ameanza ile story yake tena. Anataka kukataa matokeo ya uchaguzi kwa sababu ameona kura haitoshi. Mimi nishamwambia mzee wa kitendawili, please, sisi tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mzee, lakini mwaka huu hatutakubali ung'oe reli, hatutakubali ulete fujo, hatutakubali upange maandamano, hatutakubali ujiapishe. Tunakumalizia asubuhi na unaenda Bondo kupumzika. Ama mnasemaje? Busia mnasemaje? Tutamalizia asubuhi alafu aende Bondo, aende apumzike. Na kama ako na shida ya usafiri, tumemwambia tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa, tunamweka ndani direct mpaka Bondo. Ama mnasemaje watu wa Busia? Sisi si watu wabaya, wheelbarrow ndio hii. Lakini sasa muende mubadilishe mguu ikuwe ile mguu kubwa, ndio msije asichoke barabarani, tumufikishe Bondo haraka. Tumekubaliana Busia? Jameni Busia, tumekuja kuomba kura yenu, mtatupatia? Tuko na kura ya Busia? Tuko na kura ya Busia? Tuko pamoja? Mtatupatia kura ya Bunyasi jameni, awe gavana wetu hapa Busia. Wapi kura ya mzee Bunyasi jameni? Hebu nione kura ya mzee wetu Bunyasi. Sawa sawa, mtatupatia hiyo kura? Mtatupatia kura ya Bunyasi? Na wabunge wa Kenya Kwanza. Wapi mabunge wa Kenya Kwanza? Nione wabunge wa Kenya Kwanza. Mtatupatia huyu mama anaitwa Susan Mangeni. Susan Mangeni anatosha ama hatoshi? Na huyu bwana Samba, huyu Samba anatosha ama hatoshi? Hebu kwanza banda hapa mzee wangu. Huyu mzee wetu Mheshimiwa Bunyasi anatosha ama hatoshi? Tuko pamoja? Na hawa vijana nyinyi, wewe Halende, wewe Osore na wewe Mabalu, nyinyi watu watatu tunataka muwe wangwana, si ndio? Mjipange vizuri, hatutaki mambo ya kusukumana. Tunaelewana? Unasikia wewe Halende na unasikia wewe Osborne, unaelewana? Na ule muungwana mwingine Osore ako wapi? Wewe Osore. Nyinyi watatu mjipange, alafu tupangane vizuri. Haya, weka mabango chini. Na huyu mama Mary Emase, jameni, tunamwombea kura. Huyu Mary Emase anatosha ama hatoshi?
Basi kwanza wacha nimpatie kiongozi wetu Mheshimiwa Madividi, Mheshimiwa Wycliffe Musalia, Musalia, Musalia.
Busia hoye! Busia hoye! Hebu punga mkono na huko. Asanteni sana. Mimi nitaongea tu kwa kifupi kwa sababu naona dalili ya mvua. Si namna hiyo? Na nataka pia ndugu zetu waongee kidogo, si ndio? Mimi nawaomba tarehe 9 mwezi wa 8, siku 9 zimebaki, nawaomba tupatie kura ya urais kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tunaelewana kabisa? Na hapa Busia naomba msaidie huyu mzee wetu Sakwa Bunyasi awe gavana wetu wa Busia. Tunataka Sakwa na timu yake yote ya Kenya Kwanza, women rep, wajumbe wote kwa kila constituency, kwa kila ward, tusaidiane tuwe na team ya Kenya Kwanza. Jambo langu la mwisho, sisi tunaambia Uhuru, na nataka tusikize hapa, vijana msikize, kwa sababu hii ni mambo serious sana. Weka mabango chini. Sisi tunaambia Uhuru, we want a smooth and peaceful transition from your leadership to the leadership of William Samoei Ruto. We want to tell the president that hii mambo ya kuingilia mambo ya uchaguzi, ya kuingilia IEBC, ya kutuma kibicho kujaribu kusukuma ma assistant chief na machief ili waharibu kura, sisi tunawaambia you must stop this. Mtazame yale yanafanyika Amerika. Wale walijaribu kuhujumu demokrasia ya Amerika tarehe 6 Januari 2021, sasa wako kwa tabu, wanajibu maswali. Sisi tunaambia hawa jamaa wawache wananchi wachague kwa njia inayofaa. Hata jana baada ya kusumbua watu wa IEBC, yule mkubwa wa polisi IG walikuwa hapo na huyo jamaa wa DCI, wakasema sasa wamemaliza mambo yao na IEBC. Hawajatuambia mashtaka yalikuwa nini, makosa yalikuwa nini, nani amefanya nini. Kwa hivyo hiyo ilikuwa hali ya kusumbua IEBC kutoa vitisho. Tunasema hatutaki vitisho, hatutaki vitisho. La mwisho kabisa, Chebukati kwa statement yake jana alisema pia kuna watu wananunua identity cards kutoka kwa wananchi. Mimi nataka niulize Kibicho, je, hii agenda ya watu kununua identity cards ndio hiyo umekuwa ukiitisha wa chief na assistant chief wafunge macho watu wanunue ma ID kutoka kwa wananchi ama ni nini? We do not want any sabotage. Na mwananchi wote wa Kenya, tafadhali mtu asinunue ID yako. That is the instrument you need wakati wa kupiga kura. Kwa hivyo nawaomba, let us not take this like a joke. Let us take it seriously. Na Ruto ameonyesha kwamba yule jamaa alitoroka debate kweli ni mtu wa remote control. Tunaelewana? Tunaelewana kabisa? Tunataka serikali ambayo yule anaendesha na shika steering sawa sawa. Hapana ile Uhuru anashika remote, akifinya left jamaa anaenda left, akifinya right anaenda right, akifinya pause ana pause, akifinya skip the debate anaruka debate. Hatutaki mambo kama hayo. Tunaelewana kabisa? Hebu nione kama tumeshikana. Sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana.
Haya, ndugu zetu wa Busia, hamjambo? Busia mulembe, emuliakoliae. Hata yangu itakuwa mafupi. Ndugu zetu wa Busia, sasa wakati unayoyoma, imebaki siku 9 peke yake kwenda kupiga kura, na tumekuja hapa kuambia tumezunguka Kenya mzima, kutoka pwani mpaka kule Turkana, Mount Kenya, Northern Kenya, kila mahali wananchi wako na sisi Kenya Kwanza, na tunajua kura ya urais itaenda kwa William Samoei Ruto, na tunawaomba ndugu wa Busia msimame na sisi kama tukiwa jamii za Western, ukiwa Mluya, ukiwa Mteso, ukiwa Msabaot, ukiwa jamii zingine zote tunaishi hapa, kwa sababu hii kura ina maana kubwa kwako. Itateremsha bei ya maisha, unga itateremka bei, mbolea itateremka bei, kila kitu itaboreshwa. Jambo langu la pili ni kusisitiza ile ndugu Musalia amesema. Wewe Rais Uhuru Kenyatta, nimekusikia juzi ukisema ati watu watajua wewe ni rais. Do you know you have only 9 days to go home? Siku 9 imebaki unaenda nyumbani ndugu yangu, unatisha nani? Nani hajui wewe ni rais wa Kenya kwa miaka 9 iliyopita? Wewe jipange polepole, wachana na IEBC ifanye kazi yake. Tarehe 9 ufunge virago uende Gatundu, tukipeleka mzee wa kitendawili Bondo. Kwa sababu Kenya wameamua, we are not going to allow an outgoing president to determine and meddle in the elections of this country. Tumesikia mtu anaitwa Kibicho kutoka OP anaita machief yeye na Matiang'i ati wanataka kuongea mambo ya usalama siku ya kura. Chifu ndiye anahusika na usalama au ni polisi? Chifu au polisi? Wewe ukiwa chief, ukiyumbishwa ukubali kwenda kuvuruga kura, utachomeka peke yako. Huyo Matiang'i na Kibicho watakuwa wameenda zao. We want to tell you chiefs, stand firm. Wale ambao mnakataa mambo ya Kibicho, fukuza wakimindict, tuwarudisha kazini, hata tuwapatie promotion. Wacha nione hapa kura ya William Ruto. Pia naombea huyu ndugu yetu Bunyasi, mzee wetu, mtampatia kura. Na tuna vijana wetu, niko na msichana yangu Morini hapa, anataka kiti ya women rep. Niko na Osore hapa, anabishana na Mabalu na Halende. Tumesema wakubaliane. Tuko na Moses hapo, anataka kura ya useneta. Mupigie kura watu wa Kenya Kwanza from top to bottom. People of Busia, we promise you tutatembea pamoja. Asante na Mungu awabariki. Iko Susan Mangeni
Nani pia?
Na iko ndugu yangu Kelvin Lunani. Naombea pia kura Mama Emase. Kuria. I can't hear you.
Aya, aya, tuendelee. Tuendelee ama tusiendelee? Asante sana. Tuko hapa sasa na ndugu yetu Mheshimiwa Gavana wetu mtarajiwa Mheshimiwa Bunyasi Sakwa Bunyasi. Wapi nduru ya Sakwa Bunyasi jameni? Simama hapa juu.
Asante sana rais wetu wa tano. Asante sana rais wetu wa tano. Karibu Busia.
Hapa nyumbani mpakani. Mimi naitwa Sakwa Bunyasi, nataka kuwa gavana wa Busia tarehe 9. Na ile sera ambayo tunasimamia ni ile ile ambayo rais ametuambia tupunguze bei ya vitu, hasa chakula, tusijali wanaotudharau, tusimame imara, tushinde hii kura. Inawezekana. Hapa Busia tumekuwa kwenye chama moja miaka 10 iliyopita, tangu miaka 10 iliyopita. Na wakati wa kubadilisha ule mtindo wetu na tutafute pengine. Mimi na hakika kwamba nikiwa gavana wa Busia tutarekebisha uchumi kuambatana na ile ambayo inafanyika Nairobi. Na Rais Mheshimiwa William Ruto akiwa rais na mimi hapa chini Sakwa, tutashikana vizuri kwa sababu yeye ni mtu wa sera. Kwenye kampeni hii nimeona yule mjadala wa rais ulipokuwako, tulikuwa tuna only us had a competitor huko. Hata sijui hao walijipanga namna gani, lakini msikize yale ambayo amesema. Na sisi hapa Busia tukumbuke kwa ile orodha ya umaskini sisi tuko chini, tuko namba 44. Kwa hesabu ya umaskini sisi tuko na 83%. Kwa hivyo hizo orodha za Kenya Kwanza hizo ni muhimu sana kwa sisi hapa. Naomba watu wa Busia tusimame pamoja Busia, na tusimame pamoja na Rais William Samoei Ruto. Mtampigia kura? Mtampigia kura? Asante, asante sana.
Aya, niko na mbunge wa starehe anaitwa Jagwa.
Haya, Busia tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema bottom tunaenda up. Bottom, bottom. Nyinyi mumeamua tarehe 9 mwezi wa 8 rais ni William Samoei Ruto. Mumeamua cha ukweli, tutamuingiza State House. Na mimi nataka niongee na vijana, niwaambie tuko na nafasi ya kuunda serikali ambayo iko na rais anajali maslahi ya vijana. Sisi ndio tumeumia sana, na mimi nataka niwaombe, huyu hustler anaelewa shida zetu. Kwa hivyo nawaomba tumshikilie, tumuingize Ikulu ili akuwe rais yetu. Mtasimama na William Samoei Ruto? Mtasimama na William Samoei Ruto? Mnataka tuimbe kidogo? Mnataka tuimbe kidogo? DJ, weka mkono. Weka! Weka Busia, twende wote. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini. DJ, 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 weka moja, either hii ama hii ya stage. Tuwekee ya stage. Haya, weka mkono twende Busia, weka mkono hivi. Twende wote. Hey, nimtazame nani, nimwamini nani? What? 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 Namwamini daktari sana amponye rafiki yangu, anamweka kwenye life support machine, kumbe aliaga ni pesa na kusanya. Mama mzito anamwamini mkunga, zalishie mtoto baada ya miezi 9. Busia mkunga mtoto. DJ, nikihaso juu chini ili nivuke boda, tukihaso juu chini ili tuvuke boda. Haya, nionyesha kura ya William Samoei Ruto. Haya.
Aya, wacha nimuite Ababu Smart atusalimie dakika moja.
Aya, salamu nione, salamu, salamu za Busia. Busia mvua inakuja, mvua ni baraka, lakini tunasema tuko na hustler jameni, ama namna gani? Hebu nione kura ya hustler, nione kura ya hustler. Busia, nione kura ya hustler.